Mwalimu alipopata barua baada ya kutoka Umoja Mataifa, sasa mambo yamekuwa makubwa, yale mapokezi yalikuwa hajapata kutokea. Na Waingereza wakajua sasa tunapambana na watu ambao hakika wanataka sisi tuwape uhuru wao. Sasa akaja na barua ile kaandikiwa na waajiri wake wale missionary, bwana chagua mawili, ama uwe mwalimu hapa Pugu nasomesha au shughulike na habari za siasa. Mwalimu akachukua ile barua akaileta nyumbani kwa Abdul Sykes, ndio alikuwa rafiki yake sana. Akamwambia Abdul, bwana hali ndio hii, jamaa wanasema mawili. Lakini Abdul kwenye kichwa chake na wale wote katika ile kamati ya ndani, fikra yao ilikuwa Nyerere aache kazi, aache kazi, ashughulike na habari hii tu ya uhuru. Na walikuwa watu wenye kujiweza, manake wale watu ambao walikuwa wafadhili wakubwa watano, wa kwanza alikuwa John Rupia, wa pili alikuwa Dossa Azizi, alikuwa mtu wa kujiweza sana. Dossa Azizi alikuwa na magari ya mchanga 7. Alafu yuko Abdu na mdogo wake Ali. Hawa walikuwa wajukuu zake, huniambia sema sisi wanatuambia kuwa hatujapata kwa maskini katika ukoo wetu toka tulipokuja kutoka Afrika Kusini, Mozambiki huko. Sasa basi kikaitishwa kikao nyumbani kwa Clement Mtamila. Huyu Clement Mtamila wakati ule kulikuwa tano kama katiba yake ilikuwa unakuwa na president wa tano na vile vile unakuwa na chairman wa tano. Clement Mtamila alikuwa yeye ni mwenyekiti wa tano. Akatisha mkutano nyumbani kwake pale. Na katika watu walikuwa kwenye kikao kile, mmoja wapo alikuwa ni Bititi Mohamed, alikuwepo na Bitatu Biti Mzee, ile wale wanawake walioingia kwenye tano. Akasema bwana, hakuna haja ya Nyerere mheshimiwa, sio kitu mheshimiwa, kuhangaika. Wewe wacha kazi bwana, sisi tutakulipa mshahara. Lakini mwalimu hakuwa mtu yeye wa kukaa akangojea rafiki zake wampe pesa. Akamwambia Mama Maria, na wewe uhangaike. Mama Maria akafungua duka dogo la mafuta taa Kariakoo, mtaa wa Mchikichi na Livingstone. Watu walikuwa washitiri wake walikuwa wananyanyua ile biashara, ni wanawake wenzake mtaani pale. Siku zile maziwa mafuta yakitumika sana kuwasha taa, sio kila nyumba ilikuwa na umeme, kuwasha moto, kupikia na hali na kadhalika. Sasa siku moja hiki kisa kinapendeza sana. Mwalimu anakaa kwa Abdul Sykes, kakaa kwa Abdul Sykes, wakamtafutia nyumba. Baada ya muda kakaa pale miezi mitatu, wakamtafutia nyumba Magomeni hapa. Katoka nyumbani ana kikapu chake kwa miguu anakwenda Kariakoo, akahemea chakula. Kufika mtaa wa Swahili pale na Morogoro Road, wakikuita pale Mwembetogwa, kakutana na mzee Mshume. Mheshimiwa, unakwenda wapi? Akamwambia mheshimiwa, akamwambia mzee Mshume, mimi nakwenda zangu Kariakoo, lakini hapo unaponiona senti moja sina. Mimi kisa hiki amenihadithia Ahmed Rashid Ali. Ahmed Rashid Ali anasema mimi nilikwenda kwa Mwalimu Nyerere siku moja na shughuli nyingine, akanipa kisa hiki, akasema Sheikh Ahmed, tano ilikuwa na moyo, sio maskhara. Watu walikuwa wanajipenda, watu wakipendana, na ilikuwa na nguvu. Ndio akampa kisa hiki. Anasema kumwambia vile mzee Mshume alikuwa yeye alikuwa na kila saa anatembea na amevaa koti, akaingiza mkono kwenye koti lake akatoa noti mbili za 100 100. Anasema 200 siku zile zilikuwa pesa nyingi sana. Akachukua zile akazitia ndani ya kikapu changu. Akafika siku ya pili ofisi ya tano pale kwenye mkutano, akaiambia halmashauri, sikizeni jamani, Nyerere hatuwezi kumpa kazi mbili, yeye apambane na training alafu ahangaike chakula cha nyumbani kwake. Hii habari ya chakula mimi ndio nitahangaika nyumba mwalimu. Na market master pale alikuwa ni Abdul Sykes, ndio alikuwa market master wa Kariakoo. Basi pale ikawa asubuhi kulikuwa na Land Rover 5 alitoa Dossa Aziz kuipa tano ifanyie kazi zake. Dereva yake akiitwa Saidi Kamtawa, lakini watu wakambadilisha jina wakamuita Saidi Tano. Saidi Tano asubuhi anaonekana kapaki Land Rover pale Kariakoo na kikapu chake, anaingia. Mzee Mshume anapita kote kule, anachukua vitu, atachukua Mboga, chukua samaki, nyama inaitwa ndani ya gari, inaletwa Magomeni kwa Mama Maria kwa ajili ya chakula cha mwalimu na watoto wake. Hii ndio ilikuwa hali za siku za mwanzo wakati wanaanza harakati za kupambana na Mwingereza. Ndugu yangu mtazamaji wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna mengi mengi katika historia ya TANU wewe hujapata kuyasikia, yatakushangaza. Lakini ukitaka kusoma zaidi, kusikiliza zaidi habari hizi, basi hebu bofya hapo chini hapo uweze kuingia usubscribe, utanisikiliza ninavyokupa historia ya TANU ambayo si wengi walikuwa wanaijua. Wao walikuwa wanajua kama Mwalimu Nyerere alikuwa anaitwa mwalimu na jina hili alipewa na Mzee Mohamed. Na si mwalimu wa darasani, mwalimu anawasomesha Waingereza siasa.